Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Taarifa zote unazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu paka pale ambapo dirisha kubwa la usajili ambalo liko wazi kwa sasa litakwenda kufungwa kuelekea msimu wa 25 na 26. Tupo hapa kwa ajili ya kukupa update ya taarifa nyingi kutoka kambi ya Simba kule nchini Misri na mambo ambayo yanaendelea kuelekea pia Ngao ya Jamii, mchezo kati ya Simba pamoja na Yanga na masuala mazima ya usajili. E bana, kuna taarifa mpya kutoka ndani ya klabu ya Simba kule Misri ambako wamekita kambi na wiki ijayo tarehe 20, yes, watarejea Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya Ngao ya Jamii dhidi ya mahasimu wao Dar es Salaam Yanga African ambayo itafanyika Septemba 16. Kuna ujio wa nyota mpya tena kutoka ndani ya klabu ya Simba ama ndani ya kambi ya Simba, anaitwa Derrick Marcelo. Huyu pia alishawahi kukipiga na Mohamed Bajaber ndani ya klabu ya Simba kwa sasa, na inasemekana kwamba Mohamed Bajaber ndiye ambaye amemvuta Eric Marcelo kwa upande wa ndani ya klabu ya Simba, ambapo tayari ameshatua kunako kambi ya Simba kule nchini Misri. Huenda tukaona ni ingizo jipya tena jingine ambalo litakwenda kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Derrick Marcelo ni miongoni mwa nyota ambao pia walishawahi kukipiga na Mohamed Bajaber ambaye yeye tayari ameshasajiliwa ndani ya klabu ya Simba akitokea Police FC ya pale nchini Uganda, moja kati ya wachezaji ama viungo bora kabisa. Lakini kwa sasa Derrick Marcelo inasemekana kwamba Mohamed Bajaber ndiye ambaye amemshawishi Derrick Marcelo kuja ndani ya klabu ya Simba. Endapo atafiti basi mazoezi, basi huenda akasajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Derrick Marcelo aliwahi kupita pia vilabu kadha wa kadha kule nchini Uarabuni na kwa sasa yuko Misri ndani ya klabu ya kambi ya Simba na amepokelewa kwa uzuri kabisa na uongozi wa klabu ya Simba. Tusubiri tuone, je, atasajiliwa ama hatasajiliwa. Huyu ni kiungo mshambuliaji, yaani namba 10 na namba 8, na pia anaweza kucheza pia winga ya kushoto na winga ya kulia pia. Hivyo ni mchezaji ambaye anakuofa kwenye namba moja mpaka nyingine. Moja kati ya washambuliaji wa kisasa kabisa Derrick Marcelo ambaye ametua ndani ya kambi ya Simba kule nchini Misri, na ujio wake ni sababu ya Mohamed Bajaber ambaye yupo ndani ya klabu ya Simba. Kumbuka Simba kwa sasa bado hawajamaliza masuala ya usajili, bado wanaendelea kufanya usajili. Huenda tukamuona pia Derrick Marcelo akisajiliwa ndani ya klabu ya Simba kama tu walivyofanya kwa Nabi Kamara ambaye alikuja kama kufanya majaribio na mwisho wa siku akasajiliwa moja kwa moja ndani ya klabu ya Simba. Ni jambo la kusubiri Derrick Marcelo, je, atasajiliwa ndani ya klabu ya Simba ama itakuwa vipi? Ni miongoni kati ya washambuliaji wa kisasa wa sasa, namzungumzia Derrick Marcelo ambaye pia alishawahi kukipiga na Mohamed Bajaber kutoka Police pale nchini Kenya na tayari pia ameshasajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Tusubiri tuone dili hili kama litaweza kufanyika ndani ya klabu ya Simba. Moja kati ya viungo washambuliaji bora kabisa ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza na kutumia nafasi ndani ya uwanja. Ni jambo la kusubiri. Simba bado wanaangalia uwezekano kumpata Allan Okello kwa ajili ya kujazia magepo kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo lipo wazi kwa sasa. Yote hayo ni kuimarisha kikosi kuelekea msimu ujao, na kumbuka Simba na Yanga watafungua ligi kwa Ngao ya Jamii. Hii itakuwa ni Septemba 16, Septemba 16 ambapo Simba na Yanga watakiwasha kwa ajili ya kufungua Msimu mpya wa 25 na 26. Ni hayo tu mtu wangu, kama huja subscribe bana, taarifa kama hizi huwezi kuzipata popote pale, na kuomba tuguse tu neno subscribe, kisha subscribe chaneli hii, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Bana, leo tulikuwa na taarifa hii hapa kumuhusu Derrick Marcelo ambaye amekaribishwa ndani ya kambi ya Simba kule nchini Misri kwa ajili ya kufanya majaribio. Kama atafuzu basi atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia watasajiliwa, kama tulivyoshuhudia Nabi Kamara alikuja ndani ya klabu ya Simba kama kufanya majaribio, lakini mwisho wa siku akaweza kusajiliwa. Hivyo tusubiri tuone Derrick Marcelo, je, atafuzu majaribio yake ndani ya klabu ya Simba ikiwa imebakisha tu siku chache, na tarehe 28 kikosi cha Simba kitawasili Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea Ngao ya Jamii ambayo itakuwa ni ufunguzi wa msimu mpya wa 25 na 26 kunako ligi kuu ya NBC. Lakini kuna baadhi ya nyota pia kama wakina Neo Maema bado hawajatambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Huenda wakatambulishwa siku za hivi karibuni, ama tutawaona kwenye Simba Day ambayo inatarajiwa kufanyika siku za hivi karibuni, yaani tarehe 6 ama Septemba 6 mwezi wa 9. Yes, tusubiri tuone kwamba jambo hili litaweza kufanikiwa. Moja kati ya mambo ambayo tunakwenda kuyashuhudia ni ligi kuanza na Ngao ya Jamii kuwa na nyota kadha wa kadha. Simba yaboresha kikosi chao, Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber, Rushine Diluki, Nabi Kamara, Allassane Kante wako ndani ya klabu ya Simba pamoja na yes, Nabi Kamara pia ni miongoni na Jonathan Sowah, yuko Selemani Mwalimu Gomez, moja kati ya maingizo mapya mengi ndani ya klabu ya Simba. Tusubiri tuone maingizo hayo mapya yote yatafanya nini, ambapo kwa sasa Simba wapo kule nchini Misri wameweka kambi kwa ajili ya msimu mpya na watarejea Tanzania tarehe 28 Agasti kwa ajili ya maandalizi ya Ngao ya Jamii dhidi ya mahasimu wao Dar es Salaam Yanga Africa. Ni hayo tu mtu wangu, na kuomba gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Usisahau kusubscribe mtu wangu, ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani.